Leo sisi hapa NBC tuna furaha kubwa sababu tunashuhudia utiaji saini wa kampuni ya Taifa Gas pamoja na Benki ya Biashara ya Taifa ya Biashara NBC ili kuimarisha matumizi ya gesi hapa nchini. Na tunapenda kueleza shukrani zetu za dhati kwa serikali yetu kwa jitihada kubwa inayofanya katika kusukuma mbele ajenda ya utunzaji wa mazingira kwa kukuza matumizi ya nishati mbadala kama vile gesi. Leo hii tunashuhudia hatua kubwa kuelekea lengo hilo kwa sababu benki ya NBC pamoja na Taifa Gas wameungana katika kutimiliza azma hii. Sisi tunatambua umuhimu wa kuimarisha, wa kuhamasisha watu wetu kutoka katika matumizi ambayo yanatumia kuni, mkaa na vyanzo vingine vya nishati vinavyoharibu mazingira. Sisi tunajaribu kuhamasisha hapa leo kutumia gesi ili tuweze kupunguza uharibifu wa mazingira. Gesi ni nishati endelevu. Makubaliano haya ya leo yanaashiria kuwaleta pamoja wazalishaji, wajasiriamali wadogo, wajasiriamali wakubwa, taasisi mbalimbali zikiwemo za serikali, zikiwemo za kibinafsi katika mustakabali bora zaidi wa taifa letu ili kuweza kusukuma mbele jitihada za kutunza mazingira. Tunaamini kuwa ushirikiano huu utawezesha Watanzania wengi kuachana na matumizi ya nishati zinazopelekea uharibifu kwenye mazingira yetu na kuhamia kwenye matumizi ya gesi. Kwa kufanya hivyo, tunafungua njia ya kuleta athari chanya katika mazingira yetu na kuwezesha kizazi cha sasa na kijacho kuishi katika mazingira bora zaidi. Faida za ushirikiano wa leo kwa wateja wa benki yetu ya NBC ni kama zifuatazo. Bei nafuu ya upatikanaji na upatikanaji wa haraka. Wateja wa NBC wataweza kufaidika na upatikanaji wa gesi kwa bei nafuu na kwa urahisi kupitia ushirikiano huu wa Taifa Gas. Hii inawezesha wazalishaji na wajasiriamali wadogo wadogo kuokoa gharama za uzalishaji na kuongeza faida zao. Benki ya NBC itatoa mikopo inaweza ufikishaji wa nishati mbadala, kwa maana ya kwamba tutaweza kutoa mkopo wa mfumo wa gesi, kwamba tutaanza huo mkopo utakuwa unaanzia kwenye jiko na ile mifumo yote ya pipe za gesi, lakini pamoja na gesi yenyewe. Benki ya NBC itaweza kutoa mkopo huo. Lakini vile vile kukuza biashara na ukuaji wa kiuchumi kwa kuwekeza wafanyabiashara kupata huduma ya gesi kwa urahisi na bei nafuu. Ushirikiano huu utasaidia kuongeza ufanisi wa uzalishaji na kukuza biashara. Hii itachangia ukuaji wa kiuchumi na kutoa fursa kwa ajira. Uhifadhi wa mazingira ambao ni kitu muhimu sana kwa taifa letu. Kwa kuchangia kukuza matumizi ya gesi, tutapunguza utengenezaji wa vyanzo, utegemezi wa vyanzo vya nishati vinavyoharibu mazingira. Hii itasaidia katika jitihada za kitaifa za utunzaji wa mazingira na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Na tumekuwa na akaunti ambayo ni mahususi kwa ajili ya jambo hili la gesi, na hii akaunti inawahusu sana sana watu ambao wana taasisi mbalimbali za kuendesha biashara, lakini watu ambao wana matumizi makubwa ya gesi wanaweza kufungua akaunti ambayo ni special, na akaunti hii haina gharama za uendeshaji. Ni akaunti ambayo ina gharama nafuu kuiendesha, lakini vile vile itakuwa inaweza kukupatia kitabu cha hundi kuweza kufanya transaction mbalimbali, lakini vile vile hii akaunti itakuwa inakupa riba. Kama wewe pesa yako itakuwa imezidi shilingi 100,000 kwenye akaunti, basi utaweza kupata riba on top ya hiyo pesa yako ili kuhakikisha kwamba hiyo pesa yako haishuki thamani. Kwa kuhitimisha, tunatoa wito kwa wafanyabiashara na wadau wote kuchukua hatua na kushiriki katika kuleta mapinduzi katika matumizi ya nishati mbadala. Tunaamini kuwa ushirikiano huu utachangia kujenga mustakabali wenye tija kwa taifa letu na vizazi vijavyo.
Hii bidhaa ya mfumo wa gesi kupitia mkopo wa NBC kwa nasi tunatoa bidhaa yenyewe ni mfumo mzima. Kwa hiyo kama Masuke alivyoelezea kwamba ni tenki, ile system nzima na majiko, vile vile elimu, na sisi pamoja na wataalamu wetu kutoka Taifa Gas tutahakikisha kwamba watu wanaelimishwa Matumizi salama ya gesi, kwa sababu gesi inajulikana kwamba ni bidhaa ambayo isipotumiwa vizuri ina athari zake, na vile vile kuhakikisha kwamba elimu hii imefikia watu wengi. Walengwa wakubwa wa bidhaa hii ni taasisi kama mwenzangu alivyoelezea, kwa sababu taasisi zenye watu zaidi ya 100 ndo zenye matumizi makubwa sana ya kuni na mkaa kama wanatumia nishati hiyo kupikia. Kwa hiyo tumeshirikiana na NBC kutoa bidhaa ambayo inalenga taasisi hizi waweze kuhamia kwenye nishati safi na salama, ambapo itakuwa na faida nyingi. Kwa mfano ukiangalia kwenye swala la gharama, tunafahamu kwamba kuni na mkaa vinaibiwa. Yaani ukivisafisha kuanzia kule shambani mpaka vifike pale panapotumika, nyingi zinaweza kupotea na ni vigumu kuzisimamia. Kwa bidhaa hii hutaweza kuiba gesi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwenye ushirikiano wetu na NBC tunahakikisha tunaelimisha hizi taasisi kwamba pamoja na kupunguza gharama, pia usimamizi wa bidhaa hii ukilinganisha na bidhaa nyingine za nishati ni mrahisi. Hii mfumo tunaofunga una vifaa vya kuonyesha mtu wa taasisi matumizi yake, anajua ametumia kiasi gani, anaweza kukadiria lini itaisha. Na vile vile kama nilivyosema, issue ya kutoa huduma, tunafanya kazi siku 7 kwa wiki. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba huduma imetolewa ipasavyo. Labda nimalizie kwa kutoa shukrani tena kwa NBC kwa kushirikiana nasi na vile vile kuunga mkono ama kutekeleza sera ya nishati safi ambayo ina manufaa makubwa kwa nchi yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.